Amezungumza katika mkutano mmoja wa faragha na wakuu wa elimu pamoja na wadau wengine eneo la Kisumu. Amesema kuwa maandalizi ya mitihani ya kitaifa inayotarajiwa kung'oa nanga mwishoni mwa mwezi huu yamekamilika. Waziri huyo ameashiria kuwa wamebuni mikakati maalum ya kudadisi maandalizi na uendeshaji wa mitihani hiyo ili kuzuia visa vya udanganyifu.
6 acres. Thank you very much. We are here in Kisumu today to give an assurance to the entire country that we are well prepared for this year's exam. As you are aware, there are three exams which are going on consecutively at the same time. With effect from 28th of this month, we did the official launch where the chief guest was His Excellency the President of the Republic of Kenya, Rigathi, the Deputy President, Rigathi Gachagua, in Nairobi, and we have been able to send out the papers to the 493 distribution and storage centers in each and every part of the country. This is an assignment, an exercise that the entire government is involved. My colleagues in the cabinet will be involved in this, and we want to assure you that all is well. We now have our center managers in each and everywhere, the principals, the head teachers, are the center managers. We are also sending the security personnel to man each and every center.
Namna kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisumu tunachukua mapumziko.